Tuidumishe nchini. Amani, amani kwetu sisi ni thamani.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana tena kwa kuendelea kudumisha amani, mshikamano, upendo na umoja ndani ya nchi yetu. Haya mambo yasingekuwepo, basi yale mambo ya kimaendeleo tunayoyataka yasingepatikana, kwa sababu hakuna maendeleo pasipo na amani, pasipo na umoja, pasipo na mshikamano wa watu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa amani katika nchi yetu, ametupa umoja, alhamdulillah. Yalopita yamepita. Sasa hivi sisi tunasema sote ni wamoja na sote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa karibu kabisa, ili kuiletea nchi yetu maendeleo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika hali hii. Ndani ya hotuba ya leo, mada kuu ilikuwa kuutumia wakati vizuri. Hapa bado tuna changamoto. Vijana wetu wengi sasa hivi unawakuta nyakati za kazi wanacheza pool, wanacheza karata, wanacheza keram, wanacheza bao. Khatibu ametuambia hapa kwamba kufanya kazi ni ibada. Kwa hivyo zaidi ya kuja misikitini kusali, lazima tufanye kazi, lazima tutumie wakati vizuri, lazima sote tuhubiri kwamba vijana wetu tuwanasihi kwamba wafanye kazi, na wale ambao bado kufanya kazi wasome. Lakini haya mambo ya kwamba mchana saa 6 unapita unakuta watu wanacheza pool, kwa kweli lazima tunasihiane vizuri. Mimi natambua kwamba katika ibada zaidi ya hii ibada ya kusali na ibada ya kuja misikitini, basi kutafuta riziki ya halali ni ibada kubwa, na sote lazima tujiunge katika hilo. Vinginevyo yanayotokea katika ile michezo kule ya pool na mambo mengine kule, watoto wetu pia wanaharibika kwa mambo mengine, maana kule hakuna kheri ndani yake. Kule kutakuwa kuna madawa ya kulevya ndani yake, mule utakuwa vijana hawa wana mahitaji, wanahitaji kwa sababu hawana kazi, wanakwenda kuiba. Ndani yake kutakuwa kuna mambo maovu mengi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwa pamoja kunasihiana vijana wetu waweze kufanya kazi, vijana wetu waweze kujielimisha, vijana wetu waweze kuondokana na tabia zile ambazo si nzuri.
Amani kwetu sisi ni